Habari za jioni. Marhaba, hamjambo? Nataka munisikilize kidogo, mlioko nyuma huko nisikilizeni kidogo. Kisha gari lenu kwa sababu maalum na idara ya utamaduni Zanzibar. Tunafahamiana? Sekta mbili hizi zina jukumu la kuhakikisha kwamba mila, silka na maadili yetu yanaendelezwa na yanatukuzwa. Kwa bahati mbaya, mara nyingi sana tunakengeuka mila zetu, tunakengeuka, tunafanya mambo ya kimaajabu kiasi ambacho watoto wetu tulionao wanajifunza maovu kupitia sisi. Wetu wanaokuja kutembea Zanzibar wanaondoka na athari mbaya kwamba Zanzibar wanaharibu. Sema
Tumekusikia baba.
Tumeelewana? Hatutaki kwamba mnapokwenda kwenye shughuli ya aina yoyote, iwe ya harusi, iwe ya mipira au yoyote, mkae kwenye magari kama hivi ya wazi, mucheze kwenye magari michezo ambayo au mchezo ambao haukubaliki kuchezwa hadharani. Wakati mwingine mnacheza mkikata mauno hadharani, mnaifunza nini jamii na mnaitangaza vipi Zanzibar? Tumeelewana ninavyosema? Wakati mwingine mnavaa mavazi sio. Watoto, nyamazeni jamani, nyamazeni. Watoto wa kike mnavaa mavazi sio, mnakwenda katika shughuli mbalimbali, mavazi sio, ovyo kabisa. Mavazi yanaondosha stara yenu, manake nyinyi wenyewe wanawake mnajidhalilisha. Sijui mnajua hivyo kama mnajidhalilisha mnapotembea na mavazi sio, manake mnafanya nini? Mnajidhalilisha nyinyi wenyewe. Na mambo kama hayo ndio yanayopelekea wakati mwingine ukasikia kuna ubakaji, kuna udhalilishaji, ni kwa sababu yenu nyinyi wenyewe mnashindwa kujihifadhi vizuri. Watoto wanaume au vijana wanaume, na nyinyi mnafanya mitindo ya kiajabu ajabu. Kwa hivyo tumesimamisha hili gari kwa sababu hiyo, tumeona kwamba mna masuala kama haya mnayafanya, hayataki.
Kweli baba, kosa sio kosa.
Tumeelewana? Hatuyataki.
Kweli.
Lazima muchunge maadili yetu. Hii Zanzibar tumeikuta watu wakiwa na heshima zao, wakiwa na nidhamu zao. Kwa hivyo lazima heshima ile iendelezwe. Wewe unatakikana uwe na uchungu na utamaduni wako, na uchungu na yale ambayo, sio kwamba wewe ndio unasababisha mabadiliko ya kimila. Hatutaki mambo haya.
Hakika.
Na ndio maana wakati mwingine tutakuchukueni nyinyi, tunachukua viongozi wale, tunavichukua vikundi vilivyomo, na wakati mwingine mpaka inabidi kwamba na wao wachukuliwe hatua.
Kufanya kosa sio kosa, kosa kulirejea kosa.
Naomba tusamehe.